Naam, karibu tena mtazamaji. Asilimia 98 ya wakazi katika kaunti ya Lamu ambao wamejiajiri kwa sasa wanakabiliwa na uhaba wa fedha kujinunulia chakula cha kila siku. Hii ni kutokana na athari ya ugonjwa wa COVID-19. Rahma Rashid anaarifu zaidi.
Tangu kutangazwa kwa virusi vya korona nchini, wakazi wengi Lamu wameathirika kiuchumi. Ni 2% pekee ndiyo wanaotegemea mshahara wa mwezi, huku wengine wote wakitegemea tonge la leo kwa leo kutokana na juhudi zao wenyewe. Kwa wanaotekeleza ibada za mwezi mtukufu wa Ramadhan, wengi wamekosa chakula cha kutia kinywani wanapofungua jioni. Kutana na familia ya Sama Athman eneo la Wiyoni kisiwani Amu. Ugumu wa maisha umewakabili. Chungu kilichobandikwa jikoni kwa minajili ya futari ni kiazi robo cha mchemsho. Familia ya watu saba, miongoni mwao watoto wote wakitegemea kiazi hicho daku na futari.
Tunapika futari moja, hiyo hiyo ndio futari, ndio daku, ndio bembe, hatupiki kitu kingine. Hiyo hiyo tukapika kiazi tukakitia insha, tukatia munyu kidogo, tukala tukalalia hiko hiko.
Hata huwezi kumwambia bibi ataenda kufanya kazi, utamwambia nenda kutembea. Maana kufanya kazi kwamba wewe utapata pesa mletee, wewe utakwenda kutembea, ukirudi ni mikono mitupu, huna kitu chochote. Sasa tabia bibi kwamba sasa wewe nenda kutembea, wewe kufanya kazi, basi kwa hiyo imekuwa hali ni mbaya.
Sekta kuu zinazotegemewa na wengi Lamu ni uvuvi, utalii, usafiri, sekta ambazo zote zimekufa. Samaki wamekosa soko la humu nchini na hata kimataifa. Watalii wamekosa kuzuru Lamu baada ya usafiri wa ndege kufungwa. Usafiri wa barabara Lamu ni usafiri wa mabasi. Mabasi kutoka Lamu kuelekea kaunti ya Mombasa, Kilifi, Kwale, Nairobi, na usafiri huo hakuna tena. Hivyo basi wenye maboti, mahamali wa kubeba mizigo wote wamekosa kazi.
Watu wanajitegemea wenyewe. Sasa utaona kama tumeletewa mambo ya kafi, imefunga mambo mengi kwa upande wa uchumi, kama sisi watu wa biashara eh? Kwa mambo haya yametubana.
Kufungwa kwa usafiri wa kutoingia au kutoka kaunti ya Kilifi, Mombasa, Kwale imekuwa pigo kubwa kwa wakazi wa Lamu, kwani wengi wameathirika kiuchumi. Nikiripotia runinga Citizen kutoka eneo la Wiyoni, Lamu, jina langu